Na kama unafuatilia maandiko, Biblia inasema Mungu anapeleka maji mahali palipo na kiu.
Mungu anapeleka
Yes, apeleke popote, apeleke popote. Unapokea kwa kadri ya haja ya moyo wako.
ya moyo wako.
Ndio unapata. Na Mungu anaangaliaga moyoni, huyu mtu anataka nini? Na ndio maana Biblia inasema kabisa Mungu umelichunguza wazo langu tokea mbali.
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 Kwa Mungu watu wengi sana hawajui Mungu anajibu mawazo eh?
Ah.
Yes, kabisa.
Okay.
Mungu anajibu mawazo. Ndio maana kijana anayenisikiliza lazima uwe very careful. Unawaza nini? Kwa sababu unaona ile Biblia inasema kwamba kabla mjaomba na aliwajibu.
Yes.
Yeah.
Sasa alijibu nini? Alijibu mawazo. Kuna mawazo uliwaza tu afu kuomba. Na ndio maana kuna vitu vingi sana wewe unaviwaza alafu unapata. Alafu yani kama coincidence bana, nilikuwa naliwaza hili jambo.
Ulikuwa unaliwaza sasa.
Kama Mungu vile yani.
Sasa akisema kama Mungu vile hajui kwamba ni Mungu.
Okay, kama Mungu vile yani imetokea.
Kama Mungu tu yani.
Yeah, kama Mungu vile. Sasa mjua Mungu sasa michali ilimcheza yani.
Kama Mungu nimekuona, kumbe sio mchale, ni mawazo yani.
Yani kumbe ni mawazo alikuwa nayo, alafu Mungu akajibu
Ah, yeah.
Okay.
yale mawazo. Kwa hiyo sasa mimi nilichokuwa nataka nimsaidie huyu anayetusikiliza sasa, natamani ajue kabisa kwamba anapatikana kwa Mungu.
Okay. Namba moja hiyo.
Na kama anapatikana kwa Mungu, lazima uwe na mipango. Lazima uwe na malengo. Lazima ujue unataka nini.
Nini?
Mke anapatikana kwa Mungu, mume anapatikana kwa Mungu. Mungu alitujua sisi. That's what the Bible says.
Yeah.
Kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu.
Ya ulimwengu.
Alitujua, alitufahamu. Na Biblia inasema kwenye Efeso 1:3 anaeleza vizuri sana. Anasema yeye anaweza kufanya mambo yote. Kwenye Efeso 1:3 anasema ametubariki kwa baraka zote za rohoni, kwa baraka zote za rohoni, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. You see that? Kwa hiyo kama alituchagua kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, can you imagine?
Yeah.
Maana si anatujua. Na Biblia inasemaje kwenye Isaya 46? Anaeleza vizuri kwenye mstari wa 10, anasema yeye anautangaza mwisho
Kabla.
Kabla ya mwanzo.
tangu mwanzo. Kwa hiyo unakuta mtu anahangaika tu, anahangaika tu. Mke wake aishatangazwa, mume wake aishatangazwa. Biblia ikisema anautangaza mwisho tangu mwanzo, maana yake Mungu haruhusu safari yako wewe ianze kabla
Ya kwake.
ya kwake haijaanza. Ukiona wewe unaishi, ujue safari ya Mungu ishaanza na ikaisha. Afu ndo ya kwako inaanza. Hiyo maana yake nini? Hakuna tokeo la bahati nasibu. Ukiona leo una miaka 27, kama Mungu amekukusudia kufikisha miaka 50, miaka yako yote 50 imehakikiwa, miaka yako yote 50 imeshaangaliwa, miaka yako yote 50 iko presentable kwa Mungu. Who is your wife? Who is your husband? Watoto wako ni wakina nani? Everything is there. Na ndio maana uwaga unaweza ukaona, unaweza ukalala ukaota ndoto ya kitu kitakachotokea miaka 6 inayokuja. Kwa nini? Kwa sababu kipo.
Yeah.
Kipo. Yani hakuna kitu ambacho kinakutokea kesho kwa bahati nasibu.
Okay. Coincidence tu.
No coincidence. Kama yani ile kwamba Mungu ametuweka kuwa hai, na ndio maana unaona sisi huku sisi na Marekani tumepishana masaa kama 8 hivi. You see? Kwa hiyo sisi sasa hivi hapa, unaona sisi hapa tuko kwenye kipindi, Marekani sasa hivi ndo wanaamka. You see?
Yeah.
Sasa hivi ndo wanaamka. Kwa unaona kule Marekani wenyewe bado ni nyuma, sisi tuko mbele. Sisi tuko mbele. Lakini wote tuko kwenye mfumo. Kwa kesho yako wewe ipo. Ila iko kwenye nini?
Kwenye mfumo.
Kwenye mfumo. That means kama Mungu anajua wewe utaolewa na miaka 29, 30, 31, anajua na anayekuoa. Anajua na mahali alipo. Anajua na anachofanya sasa hivi. Na ndio maana unaweza kumuandaa. Unaweza kumlinda kwenye maombi.
Okay. Unaweza kumwatamia.
Unaweza kumwatamia kabisa.